Karibu Tuzo Online.
Yes, ni kutoka nchini Angola. Mnyama anafanya yake, ana balaa huyo, anafanya yake kweli kweli. Ni baada ya dakika 90 kukamilika, akipata ushindi wa mabao 3-1 akiwa ugenini. Mechi ya marudiano ni Oktoba 16 katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya mpira kuisha, unaweza ukashuhudia hapa vaibu la mashabiki wa Simba wakiongozwa na Ahmed Ally pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba walioongozana na timu kule nchini Angola. Utakumbuka walienda kwa ndege ya kukodi. Wamefika jana, leo wamekipiga na wamepata ushindi wa mabao 3-1. Sasa kabla sijakupa kauli ya Ahmed Ally pamoja na legend Edo Kumwembe kuhusu mchezo wa leo, wao wamesema nini? Kwanza nikuulize na utuandikie kwenye comment hapo chini. Kwako nani nyota wa mchezo kwenye kikosi cha Simba ambaye unaona amekukuna kweli kweli? Mzamir Yasin, Clatous Chota Chama, Moses Phiri, Sadio Kanouté, Israel Mwenda, ama mchezaji gani mwingine ambaye wewe unaona ni nyota zaidi kwenye mchezo wa leo, au wachezaji wote wa Simba umeona kwako ni nyota? Tuandikie hapo chini kwenye comment. Sasa baada ya dakika 90 kukamilika, Ahmed Ally yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Israel Patrick Mwenda na wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia, kisha kuandika maneno asante Mungu tumeshinda, hatujamaliza, Oktoba 16 ndo tutacheka zaidi. Maneno machache tu hayo kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye yeye hapo jana baada ya klabu ya Yanga kutoka sare ya bao 1-1 alisema katika makaratasi inaonekana rasmi Yanga wameaga, lakini ukizungumza kiutanzania Yanga wana nafasi. Lakini baadaye akasema taifa limeaibishwa, Simba ndiyo mkombozi pekee ambaye anaenda kulisafisha taifa, na leo wamepata ushindi kama ambavyo alitamba hapo jana. Sasa Edo Kumwembe legendari, yeye anasema mtu anaitwa Clatous Chota Chama anajua sana mpira, fundi, what a goal, ana football brain. Mwenda, thanks for this goal. Baada ya majuzi hapa kushutumiwa, asante umewajibu. Maneno ya legend. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi tukikuletea taarifa mbalimbali punde tu zinapotokea.